Nauliza hii sweta ni ya nani? Sitauliza tena. Hii sweta ni ya nani? Okay. Hapa nyuma imeandikwa MB3N. Who is the owner?
Chair, it's mine.
Becky. So you are the one who attacked the landlord.
Becky. Becky is the owner of the sweater. How is that possible?
How dare you? You attack the landlord at night. Mnaishi kwa hii ghorofa, you think you have all the freedom to do whatever you want. How dare you, you attack the landlord at night? Alafu unaenda unamfungia kwa dom ya vijana. Ulikuwa unafanya nini kwa dom ya boys?
Mwalimu, hiyo sweta ni yangu, but
But what? Lie to me, but what?
Hapa kuna kitu sielewi.
Mi niko sawa, but babe, you're confusing me ukiniambia ati umelala kwa dorm ya wanafunzi na usiku mzima umekuwa kando yangu.
Mimi
Si ndio? In fact, we even did what married people normally do, eh? You know, jana ulinifurahisha sana usiku, eh? I hope I will become pregnant.
pregnant, pregnant for who?
Ati pregnant for who? Babe, unakuanga na jokes. Hebu keti chini nikuwekee chai na naona ni kama unataka kujifanya ukumbuki vile tulifanya.
Lakini kulingana na venye bibi yangu alikuwa anaongea ni kama mwanaume ndio alilala na yeye. How come sweta yenye tulipata kwangu ni ya msichana? Something is not right here. Msichana,
Yes.
uko sure hiyo sweta ni yako?
Yes, ni yangu.
Hii ni ile sweta yenye Becky alinipatia na mi nikampatia yangu. Iliendaje kwa nyumba ya landlord?
Becky, to my office.
But mwalimu, nilikuwa nime.
Shut up! Enda kwa ofisi yangu upige magoti hapo. Look at you. Let's go, Mr. Landlord. You kidding me?
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kinuse. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kinuse, ni kiatu chake Farao, hicho kiatu kinuse, ni kiatu chake Farao, hicho kiatu kinuse. Mungu alinena naye Musa hicho kiatu kinuse.
Inyambeki. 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 Kumbe uko hapa hivi na vile mimi nimekutafuta.
Unatafuta nini kanini?
Wacha nikwambie niko na undaku. Niko na stori moto moto. Alafu unajua undaku ya leo imepita ile kotuko na mpaso.
Kanini wewe? Badala utafute kitu ya maana ya kufanya kazi yako tu kushinda hapo ukiniletea udaku. Na unajua tu vizuri sana sipendi udaku.
Mimi najua upendi undaku, lakini acha nikwambie undaku ya leo utasikiza. Hebu kwanza ngesi ni ya nani?
Mama mboga.
Ah, wewe unjui kungesi.
Mama Kamau.
Wacha nikwambie njunjui kungesi ni ya bibi yake landlord.
Ati bibi yake landlord amefanya nini tena?
Si ndio? Mimi unajua nilikuwa kwa landlord asubuhi kumwambia nitengenezee sitima. Mimi nikaenda nikapata landlord amekasirika.
Amekasirishwa na nini?
Sina huyo bibi yake.
Kwa nini?
Wacha nikupee story yote.
Wase, siamini Becky anaweza fanya kitu kama hiyo.
Unajua Becky wanaishi kwa hii ghorofa. Maybe landlord alimkosea kama kumvamia usiku.
Alafu si angemvamia mwache hapo. Alimvamia akampeleka dom kufanya. Hapo Becky alichoma.
Hapo Becky alichoma.
Alichoma. Lakini wase, kwani Becky ako na nguvu gani ya kutoa landlord huko chini ampeleke kwa dom?
Na venye landlord ni kabazu.
Landlord ni mkubwa bana.
Hakuna venye Becky anaweza beba landlord. Maybe kuna mtu alimsaidia kumbeba.
Hapo naye ni ukweli. Lazima kulisaidia kubeba.
Becky akiambia Prince ati tuli exchange sweater na yeye, najua tu itasemekana mimi ndio nilivamia landlord. Haki Mungu, Mungu saidia Becky asiseme tuli exchange sweater na yeye. Juu akisema mimi nimeisha.
KADUSKO. KADUSKO.
Hey.
Nini mbaya? Unakaa uko na stress. Nini mbaya bana?
Mimi sina stress, mimi niko fiti.
Hatuko fiti?
Niko chonjo brother.
Ah, zi bana zi. Wase, si unajua KADUSKO? Anakuanga hivi. Wewe kuangi hivi wewe bana.
Niko fiti mimi nifanye na
Changia story na yeye. Wewe kuangi
Ona story ya uchangii.
Nifanye na unaona kichwa niko poa.
Ona kwa umechangamka. Tunakujua bana wewe kuangi hivi bana.
Anakuanga 24.
KADUSKO, tuambie nini mbaya?
Hadi utuambie.
KADUSKO tunashindana naye kila siku, si ndio? Hakuangi hivi bana. Wewe kuangi hivi.
Sasa ni yeye anafaa kuwa anatupea story ya
Ndio manze.
Good morning, class.
Good morning, Madam Jerry.
Here are your books. Lucy, please give them out. And kindly make sure you do all those corrections because I'll be checking on them. Mumekuwa na mchezo sana.
So Becky, you have a lot of questions to answer. The first one is...
Bwana Principal, kwanza kabla aanze kujibu maswali ya nilikuwa nataka kuongea na wewe. Anaweza tu excuse kidogo?
Okay. Becky, excuse us. Enda ukapige magoti nje huko kwa balcony. Haraka!
Bwana Principal, kulingana na vile bibi yangu alikuwa amenieleza leo asubuhi, sidhani mwenye alikuwa ametoa attack ni mwanamke. It is a man.
Man.
Hello, Mr. Maina. Ah, sweta imepatikana, but KADUSKO is not the owner of the sweater.
Wait. How is that possible?
Hata mi ndo nashindwa juu nikichukua hiyo sweta kwa dom usiku ilikuwa kwa kitanda ya KADUSKO, kumaanisha ni ya KADUSKO. Sasa hii imeturn out ni ya msichana anaitwa Becky. They are in the same class.
Kwa hivyo unataka kumaanisha Becky ndio ameingia kwa shida?
Yes.
Mr. Mwangi, we cannot allow that to happen. You know very well KADUSKO is our target. So can you ensure yeye ndio ameingia kwa shida? Sawa sawa. Make sure yeye ndio ameingia kwa shida. Because this is the only chance we have to bring him down. He must pay for what he has done to me.
Okay. I'll try my best. Before the end of the day, I'll call you to give you a good report.
Okay, sawa sawa. Wewe fanya kitu yote yenye inafaa. Yeye bora iko yeye ndio ameingia kwa shida. Haya. KADUSKO, you must pay for what you have done to me. Nitafanya kitu yoyote ni make sure umefukuzwa kwa hiyo shule. Tulifanya nifutwe kazi, sasa nafanya kazi ya kupima takataka. You must pay for what you have done to me.